Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la yambaghi lisiddiqi an yakuna laana, haiwi kwa mtu ambaye ni mkweli, mtu ambaye imani yake ni thabit, mtu ambaye anatakwa katika moyo wake, mtu anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na tabia za kuwalaani wenzake. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya tabia mbaya inayokatazwa na Uislamu ni mtu kumlani mwenzako. Baadhi ya watu utamwona mzazi, hasa pengine baba au mama, ameudhiwa na mtoto wake alafu anamlani, au mkute mume ameudhiwa na mke wake anamlani, au mke ameudhiwa na mume wake anamlani. Wakati mwingine unapotoa laana ile kwa mwenzako, huenda ikawa ni wakati wa kupokelewa dua, huenda ikawa malaika wako pembeni yako wakaitikia dua ile, kisha ukaja ukamdhuru mwenzako ukabakiwa na majuto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametahadharisha kwamba haiwi kwa mtu ambaye imani yake ni kamilifu, mtu mkweli katika dini yake, akawa na tabia ya kuwalani wenzake. Tujiepushe na tabia hizi na tuwe na subra pale tunapokosewa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na tabia ya kuwalani wenzetu, na Allah atupe subra pale tunapokosewa na wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.